Yes, bwana, kama wewe ni kijana na unataka kufanikiwa basi hii video inakuhusu. Lakini kama wewe still bado unaoja kuwa unataka uendelee kuzurura zurura, unaweza ukascroll tu ukapita. Hapa nataka nibaki na wale vijana ambao wanataka kujua nini wafanye na wanataka kufanikiwa kwa mapema. Umeshawahi kujiuliza kwa nini vijana wengi tunang'ang'ania ndoto zetu kila siku, lakini still zipo pale pale, still hatufanikiwi, lakini tunafanya kazi kila siku, lakini ndoto zetu hatuzifikii? Mambo ni machache tu. Jambo la kwanza ambalo linatufelisha vijana wengi hatutimizi ndoto zetu ni swala zima la starehe. Masela tunapenda sana starehe. Kila weekend sisi tunaenda club, kila weekend ni mademu, kila weekend ni kufanya sifa huko maklabu. Sikiliza nikwambie, acha nikuibie siri. Huyo demu ambaye unamnunulia bia, unamnunulia pombe hapo klabu na sometime unampa mpaka pesa, ana vitu vya thamani sana katika geto lako kuliko hata geto kwake. Ushawahi kujiuliza hivyo? Unaenda unajimaliza, unamwaga pesa, lakini yule ana akili, akifika geto kwake anafanya improvement. Wana tunachelewa kwa sababu hiyo. Sio kwamba hela hatupati, hela tunapata, lakini ndoto zetu hatuziwazi, tunawaza kwenda kufanya starehe. Kitu kingine ambacho kinatufelisha kuweza kufika katika zile ndoto zetu ni swala zima la kupenda shortcut. Siku zote shortcut ndiyo hufika haraka, lakini mwisho wa siku inakuwaga haimalizi mapema, haimalizi vizuri. Watu wengi ambao wametumia shortcut tunawajua, lakini mwisho wa siku mwisho wao haukuwa mzuri. Nini nataka kusema? Jaribu kupambana, usipende kupanda lift, jaribu kupanda ngazi ili uweze kujua struggle zako, uweze kujua kwamba nilianzia hapa na mwisho wa siku nimefika hapa na bado natamani kuweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo tusipende shortcut. Shortcut sio nzuri. Tumewapoteza watu wengi sana, tumewapoteza wana wengi sana kwa swala zima la kupenda shortcut. Issue nyingine ni swala zima la kusema nitajaribu kesho, nitafanya kesho. My brother, my sister, kesho is not guarantee. Yaani kesho haina guarantee. Ikiwezekana fanya leo. Hiyo ndoto yako unaosema kila siku nitasema, kila siku nitafanya kesho, nitajaribu kesho. No, fanya leo, anza kujaribu leo ili uweze kufikisha ndoto zako. Kitu kingine ambacho kijana vinatufelisha kuweza kufika katika ndoto zetu ni swala zima la kukosa confidence. Confidence unaweza ukaichukulia poa, lakini confidence ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi wameweza kufanikiwa. Nini nataka nikwambie, nini nataka kusema ni kwamba unakutana na kijana, umempa nafasi ya kuweza kuzungumza mbele za watu, lakini anakuwa na aibu, hataki kuongea. Unajua kwa nini hutaki kuongea? Why unakuwa na shy? Huwezi jua kwamba hapo sehemu ambapo wewe hutaki kuongea ni sehemu ambapo yupo yule mtu ambaye ameumbwa kwa ajili ya wewe kuweza kukusaidia kuweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuongea, ukipata nafasi ya kuspeak, just speak, jielezee wewe ni nani na una future, unatamani kuwa kufika wapi na unatamani kuwa nani. Huenda yule mtu ambaye ameumbwa au ameandaliwa na Mungu kuweza kukuandaa wewe kuweza kufika sehemu fulani yupo mahali hapo, lakini wewe unachukulia poa tu. Acha nikufundishe kitu kimoja. Siku yoyote, sehemu yoyote ambapo unaenda ukakutana na mtu mpya, mtu ambaye hujawahi kukutana naye, popote pale kwenye stendi ya gari, mmeenda sehemu za starehe, mpo kwenye foleni ya gari, mmekaa, mnasikilizia namna gani ama vipi, then mkaanzisha conversation, mkaanzisha mazungumzo. Make sure unazungumza vitu vya msingi na usimdharau mtu yoyote yule. Zungumza vitu ambavyo huyu mtu akivisikia anaweza kusema okay, huyu kijana ni wa tofauti na vijana wengine, huyu kijana ana something, huyu kijana ana kitu, nikimwezesha anaweza akafika sehemu fulani. Kwa hiyo jaribu kuweza kujiuza, jaribu kuweza kuzungumza vitu ambavyo mtu mwingine akisikiliza atatamani kuweza wewe kukusaidia. Hivyo tu, siku zote njia ya utajiri, njia ya kufikia mafanikio haijawahi kuwa nyepesi. Ina vita ngumu sana, ina ups and down, ina milima na mabonde. Tuhustle tukiwa smart, tusihustle hard. That for today, Life Lens Podcast, we talk about love. Peace.